Tunakuinua Mungu wetu. Asante kwa ajili ya nafasi uliyotupa siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambao umempa neema ya kuingia nyumbani mwako kwa siku ya leo. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nasi. Uwe na kila mmoja ambaye umempa nafasi siku ya leo. Hiyo pamoja nami tena tunapolitazama neno lako, niwezeshe kuweza kusema kile ambacho unataka nikiseme na kile ambacho nataka watu wako wakisikie siku ya leo. Asante kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi. Moja kwa moja tunaingia kwenye somo letu ambalo tunalo siku ya leo. Kumbuka leo makususi kwa ajili ya kuweza kuombea familia. Tuko mwishoni mwa mwaka, na katika ulimwengu wa kiroho mwishoni mwa mwaka kuna vitu vingi vinaendelea sana katika ulimwengu wa kiroho. Vile vinavyotokea mwilini ni kwa sababu ya upungufu ulioko rohoni. Mabaya yoyote ambayo yanatokea katika ulimwengu wa damu na nyama kwenye familia zetu na kwenye koo zetu ni kwa sababu ya upungufu wa tendo la kiroho ambalo halijatendwa. Kwa lugha nyingine, kama lingetendwa basi madhara hayo yasingetokea. Tutaangalia neno la Mungu siku ya leo na tutatazama, na naomba kabisa uwe tayari. Mwambie ndugu yako leo, kaa tayari kabisa. Yes, wewe ni askari na tutakwenda kuingia kwenye vita ambayo kiongozi wetu ni Bwana na vita ni ya Bwana mwenyewe. Sema amina kubwa kwa Bwana. Hallelujah. Naomba kuona mikono. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuombea familia siku ya leo? Thank you. Asante sana. Sasa natamani kwanza nikupe picha kidogo ambayo itakusaidia kuelewa utakapokuwa unasimama, basi uelewe nini cha kufanya. Usisimame alafu usijue kitu cha kufanya. Naomba uandike hivi: Mungu anatafuta. Kama una mahali pa kuandika, naomba andika hivi. Mungu anatafuta mtu. Mpaka sasa hivi Mungu anatafuta mtu atakayesimama mbele zake. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mbele zake kwa ajili ya watu wa familia, kwa ajili ya watu wa familia au boma, ukoo, na nchi. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mbele zake kwa ajili ya watu wa familia, boma, ukoo na nchi. Kwa hiyo mtu huyo anayetafutwa ni kuhani. Ni kuhani. Sasa tukiwa tumeokolewa, Biblia inasema tumefanyika kuwa makuhani kwa Mungu wetu. Kila aliyeokoka ni kuhani kwa Mungu. Ana nafasi ya kufanya huduma ya kuhani. Kila aliyeokoka anaweza kufanya huduma ya kikuhani kwa ajili ya familia yake. Anaweza kufanya huduma ya kikuhani kwa ajili ya boma. Anaweza kufanya huduma ya kikuhani kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo ni kuhani. Geukia ndugu yako mwambie wewe ni kuhani wa Mungu leo. Wangapi wako tayari kuwa makuhani wa Mungu leo?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuhani ana sifa zake ambazo anazo. Lazima awe mtu wa kujitenga, lazima awe mtu msafi. Na tutakwenda kuomba maombi hayo tukianza kuombea kabla ya kuingia kwenye familia, tutaweka sawa na mtumishi wa Mungu, neema ya Bwana iko juu yake kwa ajili ya kufanya hilo jambo. Lakini natamani uelewe tu, lazima awe na sifa ambazo zitamfanya Mungu afanye naye kazi. Afanye naye kazi. Natamani kwanza uelewe, Mungu ili afanye jambo huwa anatafuta mtu. Hawezi kufanya jambo mwenyewe. Si kwa sababu uwezo wake ni mdogo, lakini ni kanuni yake, ni utaratibu wake. Anapotaka kufanya jambo lolote lazima atafute mtu. Atafute mtu ambaye atasimama yeye akiwa mbinguni na huyu mtu awe duniani kwa ajili ya kuunganisha huduma ya kimbingu iweze kufanya kazi duniani. Lazima atafute mtu. Lazima atafute mtu yeyote yule. Na Mungu aangalie ukoo, aangalie elimu, aangalie cheo, aangalie umri. Anachotafuta ni mtu, mtu, mtu. Na ndio maana nikasema wewe unafanyika kuhani kwa Mungu. Mtu ambaye una neema ya Bwana, wewe ni mtu sahihi sana Mungu apate kufanya kazi na wewe. Apate kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo wakati mwingine shetani asikusemeshe, kwa sababu Mungu hamtafuti shetani, anatafuta mtu. Hata kama anataka kumshughulikia shetani kwenye familia, lazima atafute mtu. Hawezi akafanya mwenyewe, lazima atafute mtu. Hebu tutazame kwanza andiko ile la msingi, kitabu cha Ezekiel mlango wa 22. Ezekiel 22 mstari wa 30 na 31. Lengo langu liko kwenye mstari wa 30. Kilichotokea kwenye 30 ni matokeo tu ya 31. 31 inaeleza yale matokeo yaliyotokea kwenye 30. Lakini Ezekiel 22:30. Mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma, atakayetengeneza. Ukiona neno tengeneza kuna kitu kimeharibika. Atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Ndio shida iliyotokea hapa, sikuona mtu. Na kwa kuwa hakuona mtu, anasema kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeleta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Kwa hiyo 31 ni matokeo yanayotokana na mstari wa 30 kwamba alitafuta mtu atakayesimama. Kiswahili cha kisasa kinasema akatafuta mtu ambaye atamzuia asipige nchi. Akatafuta mtu ambaye atamwambia Mungu usifanye hili jambo. Kwa hiyo mara zote Mungu anapotaka kufanya jambo lolote, liwe zuri au baya, lazima apate mtu. Lazima apate kuhani. Mungu hajawahi kufanya jambo lolote yeye mwenyewe, lazima apate mtu. Okay. Wakati Mungu ameona maovu yamezidi Sodoma na Gomora, alisema atashuka aangalie kilio cha maovu kinachomfikia mbinguni kinaendana na hali ya kimwili ambayo wanayo Sodoma na Gomora. Kwa hiyo akashuka yeye pamoja na malaika wawili, lakini ili akafanya maangamizi kwenye nchi ya Sodoma na Gomora ilibidi amtafute mtu, na huyo mtu alikuwa anaitwa Ibrahim.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa kwa Bwana. Kwa hiyo ameanza, anamweleza mpango mzima ambao anataka kufanya. Na Ibrahim bila kujua, kwa sababu Mungu anajua kuna mahusiano kati ya Lutu na Ibrahim, na nchi ambayo anaenda kuipiga yuko Lutu kule, lakini ana ndugu yake. Sasa anatafuta mtu ahakikishe ni nani anayeweza kusema maneno fulani ili Mungu asiendelee kutekeleza kile ambacho anataka kutekeleza katika nchi ile. Sasa waliosoma Biblia wanaelewa. Mungu alipomwambia Ibrahim, Ibrahim akaanza na maombi haya: Bwana, kama kutakuwepo na watu 50 utaipiga hiyo nchi? Mungu akasema hapana, kama kutakuwa na watu 50 hiyo nchi naiacha, sitaiharibu. Sasa angalia, kama asingekuwepo wa kuzungumza hilo, maanake Mungu angeinuka na kuangamiza. Kwa umeanza kuona kidogo kunaanza kuwa na ahueni katika ghadhabu alionayo Mungu, kwa sababu kuna mtu ameanza kusema kama kutakuwa na watu 50 itakuwaje wenye haki. Na akaendelea kuzungumza, akashuka kiwango cha 30. Mungu akamwambia wakiwepo 30 si upige huo mji, si upige hiyo nchi. Kumbuka wanazungumza, hawezi kufanya chochote, anatafuta mtu ambaye atasimama mahali ili aweze kutenda jambo. Kama ni kurehemu basi arehemu, kama ni kupiga basi apige, lakini lazima apate mtu, lazima apate kuhani. Akikosa anaingilia familia, anaingilia ukoo, anaingilia nchi, anapiga. Kwa hiyo ukiona Mungu amepiga mahali, amekosa mtu, hajapatikana mtu atakayesimama. Na ndio maana natamani nikwambie wewe ni kuhani wa Mungu kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye boma yenu, usimame. Kaendelea mbele kidogo akamwambia Mungu kama watakuwepo 10. Unajua alimwomba msamaha. Sasa akaona kama vile anamdisturb Mungu, anamsumbua Mungu. Mungu akamwambia hata kama wakiwepo 10 sipigi hiyo nchi. Akaishia hapo, akijua inawezekana Lutu na mkewe na watoto wawezekana wamezaliwa wamefika 10. Hata alipowataka kuwatoa wana wa Israeli Misri, alimtafuta Musa. Alipotaka kuwavusha bahari ya Shamu, kuna mtu ambaye itakiwa asimame hapo. Hafanyi lolote bila kumtumia mtu. Na ndio maana Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao pamoja. Kwa hiyo hafanyi kazi mwenyewe, anafanya kazi na mtu. Na ndio maana nimesema leo tunaombea familia. Wewe ni mtu pekee ambaye Mungu amekuteua utakayesimama juu ya familia yenu isipate madhara. Kitu cha kwanza ambacho Mungu amekiadresi hapa, amekieleza hapa, amezungumza neno kutengeneza. Nami nikatafuta mtu atakayetengeneza, maana kuna kitu kimeharibika, kuna jambo limetokea ambalo halijakaa sawa. Nisikilize, inawezekana kabisa kwenye ukoo au familia mnaona mnakwenda vizuri, lakini kwa Mungu anaona hii familia nimegombana nayo, kuna shida hapa. Mimi na familia hii nina neno, mimi na familia hii nina shida. Kwa hiyo kuna tatizo limetokea. Inawezekana ndugu hawaelewi, inawezekana hata mwenyewe huelewi, lakini unachoweza kukiona ni madhara yanainuka kwenye familia kwa sababu kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Kwa amezungumza hapo kutengeneza. Andika hivi. Kutengeneza ni kutubia uovu. Ni kutubia uovu juu ya malango ya familia, kana kwamba ni wewe umefanya uovu huo. Ni kutubia uovu juu ya malango ya familia au malango ya ukoo au malango ya boma.
Juu ya uovu kana kwamba umefanya wewe uovu huo. Yaani unajichukua unajiweka kwenye tukio halisi. Kama wewe ndiye pia, kama watu walikwenda kwa waganga wa kienyeji, unasema na mimi nilienda huko. Mimi nilikuwa mmojawapo kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kama walichinja wakatoa kafara kwa miungu, unasema tulichinja, mimi na ndugu zangu tumechinja. Unachukua hiyo instance kama ya kwako, unaichukua hilo tatizo kama la kwako, kama wewe ndio mtendaji nambari 1. Kama walitambika unasema tulitambika, hata kama ukwenda. Ndio maana ya kutengeneza. Kwa sababu ukiona mahali kuna shida, ujue kuna uovu na dhambi kati ya Mungu na familia. Hapo Mungu anasema hapo mahali panahitaji matengenezo, pameharibika. Pameharibika. Na ndio maana niseme hivi kabla sijasonga hapa, sijui kwa nini nasukuma kusema hivi. Mtu mmoja mwenye hekima yake alisema, Mungu alipotaka kuumba samaki alizungumza na bahari. Alizungumza nini? Na bahari. Na alipotaka kuumba miti alizungumza na ardhi. Lakini alipotaka kumfanya mtu alijisemesha mwenyewe. Alijisemesha mwenyewe. Maana yake ukimchukua samaki ukamweka nchi kavu hawezi kuishi. Na ukiungoa mti kwenye udongo hauwezi kuishi. Na mwanadamu nje ya Mungu hana maisha. Lakini bahari bila samaki inaweza kaishi. Bahari bila samaki inaweza kuishi. Na udongo, ardhi bila miti inaweza kaishi. Ila mti hauwezi kuishi bila udongo, na samaki hawezi kuishi. Na Mungu anaweza akaishi bila watu, lakini watu hawawezi kuishi bila Mungu. Ni asili. Mungu hakutaka mwanadamu hawezi kaishi mwenyewe, hakutengeneza hivyo. Nenda kwenye nature ya asili. Mungu hawezi akamwacha mwanadamu akaishi bila yeye, haiwezekani. Huwezi kuwa na maisha bila Mungu. Kwa hiyo unapojiondoa kwa Mungu, manake unajiondoa kwenye kuishi. Na ndio maana huduma yetu inashughulika na kumfanya mwanadamu aishi na Mungu tena. Kwa hiyo nachotamani unielewe, ukiona mahali pana shida, maana yake mahusiano kati ya Mungu na hiyo familia, mahusiano kati ya Mungu na boma, mahusiano kati ya Mungu na ukoo, kuna shida. Kuna shida. Kwa hiyo ni kutubia uovu juu ya malango ya familia, iwe ni ukoo au boma au hata wakati mwingine nchi. Na unasimama kama wewe ndiyo mtendaji mkuu, hata kama ukwenda, hata kama kufanya jambo hilo, unasimama kama wewe ndio muhusika mkuu wa jambo hilo. Inawezekana ndugu zako wakuone hauna maana, lakini wacha wakuone hauna maana, lakini unajua unachokifanya. Sijasikia amina ya kutosha. Na mara nyingi makuhani hawana heshima. Sijui kama unaelewa. Inawezekana wao wanaishi kwa sababu yako wewe. Wao wataona fedha zinaingia na maisha yanasonga, lakini hawajui kuna mtu ambaye amesimama kama daraja la wao kuendelea kuwa na maisha.
Unajua daraja halina maana mpaka libomoke, ndio utajua. Hutaona uthamani wa daraja mpaka libomoke. Saa Mungu anamchukua kuhani wa familia, ndio utaona watu wanaoanza kufa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pointi ya pili naomba uandike hivi, ni kuomba. Ni kuomba Mungu aondoe uhalali wa chanzo kinachofanya familia iteseke. Ni kuomba uhalali, ni kuomba Mungu aondoe uhalali, samani. Ni kuomba Mungu aondoe uhalali wa chanzo kinachofanya familia iteseke. Na inaweza kuwa inateseka kwa kuwa imefungiwa mahali pamoja, haisongi. Yaani watu wanaishi kama hawaishi. Inaweza kuwa ni vifo vinatembea kwenye ukoo au kwenye familia. Inaweza ikawa ni magonjwa yanatembea kwenye familia au kwenye ukoo. Maadamu familia inateseka. Maadamu familia inateseka. Muda fulani kuna mtu alitujia na akawa anasema, mtumishi wa Bwana. In fact alikuja mama, lakini amekuja kwa familia ya mume wake. Akasema, mtumishi, kwenye familia ile iliyoolewa wanaume wanakufa, wanakufa wanaume. Amebakia mwanaume mmoja tu. Sasa nimeona ni shida hii. Alipokuja ameona kwenu kuna zindiko mliweka. Yaani kwenye lango la kuingia kwenye boma lao walichimba shimo, wakamchukua mbuzi, wakamzika akiwa mzima, na walimfunga nguo fulani kama kaniki, na ambayo kaniki walikuwa wanavaa watoto wa familia. Ni miaka mingi tendeka, hakuna mtu alikuwa anajua. Kwa anaondoka wa kwanza, anaondoka wa pili, kwa sababu hakuna mtu wa kusimama ambaye anaweza kusema Mungu sitisha haya mambo. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kutengeneza hapo mahali palipo na shida. Hakuna mtu. Kwa ndio maana nikasema hapa tunahakikisha kwamba tunamuomba Mungu aondoe uhalali. Sasa naposema uhalali, wapendwa wengine wanapata shida. Geukia ndugu yako mwambie kwa herufi kubwa, sio kila kitu cha kukemea. Kwa sababu najua kukemea sio kila kitu. Yaani watu wakishajua kukemea katika jina la Yesu wanadhani kila kitu cha kukemea. Kuna vitu vingine vina uhalali. Huwezi ukaenda ukamtoa mtu mwenye uhalali. Kama vile kuna sheria hapa duniani na katika ulimwengu wa kiroho kuna sheria na utaratibu. Na ndio maana hata mtumwa akiwa ameuzwa kulikuwa na utaratibu wa kumkomboa. Kwa kuna vitu vinaweza vikawa vinatendeka kwenye familia kwa sababu vina uhalali. Niliwahi kufundisha hapa nikasema kuna incident ndogo sana ambayo ilitokea kati ya Yesu na yule mtu Mgerasi. Sasa wengi wanapenda kuangalia alichofunguliwa. Usisome katika jicho la kufunguliwa. Soma kwa jicho la kutafiti kwa nini mahojiano haya kati ya Yesu na yule pepo yalikuwa namna hiyo. Kwa sababu huyu mtu anaanza kwa kumwambia Bwana Yesu, ninakuamuru usinitese. Kwanza, how can the devil command him? Kwa nini shetani amwamuru Yesu? Kwa nini amwamuru? Wakati tunajua Yesu ndiye anayeamuru. Hamwamuru kwa kitu kingine, anasema nakuamuru usinitese. Kwa sababu kuteswa kwa yule ndugu kunawezekana kukuwa na uhalali, kuna vitu walikubaliana. Unapoingia mkataba na mtu alafu ukavunja, kuna adhabu inayotokea. Na ukiangalia katika jicho lingine Yesu si kwamba alikuwa haelewi. Unajua Yesu anapotibu tatizo anajua na chanzo chake. Na ndio maana hata alipowaponya vipofu hakuwaponya kwa staili moja, kwa sababu kila kipofu alikuwa na chanzo chake cha utatizo uliotokea, na haiwezi kufanana hata kama wote waoni. Huyu atamtemea mate, huyu atamtamkia neno, huyu atamgusa macho. Kwa nini? Na wote ni vipofu. Kwa nini afanye hizo njia? Sio staili, no, anaenda sawa na chanzo cha tatizo. Na Yesu, mimi nasema kimafunuo yangu ambayo nimepata mimi, alimfungua yule pepo si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Yesu ni mfalme. Nisikilize, mfalme au rais ndiye ana mamlaka ya kumfungua mtu hata kama yuko gerezani. Ana kipengele hicho, hata kama upendi, akimtangazia msamaha, hata kama anatumikishwa saa hiyo lazima aachiwe. Kwa alizungumza kwa sababu ni mfalme. Unajua kuna vitu vingine walikuwa wanamuuliza Yesu, huyu mtu amepata tatizo hili, sababu ni nini? Sababu alitenda yeye dhambi au ndugu zake au namna gani? Kwa hiyo maana yake kila tatizo kwenye familia ina sosi yake. Kwa hiyo usiende tu kwa kukemea, lazima ujifunze kuelewa kuwa vitu vingine vina uhalali. Yaani familia kuteseka ni halali yao, kwa sababu kuna vitu familia ilifanya, kuna vitu ukoo ulifanya. Siku moja mtumishi alinipa ushuhuda, akaniambia walikwenda mahali fulani kuomba, kwa sababu walikuwa ndio wameanza neema hii ya utumishi wana moto. Kwa hiyo unajua ukianza utumishi unakuwa na moto sana, moto sana. Yaani unakuwa na moto hata kuliko Biblia. Na ukiwa unapata neema utaki hata pepo, hata kama pepo yuko, yaani una neema utaki kuona shetani imekatiza mbele yako. Kwa hiyo wakaenda mahali wamealikwa kukemea mapepo ambayo ilikuwa kama ni wachawi, walikuwa wanaketi mahali kwenye mlima fulani wanafanya uchawi. Wakaenda pale wakaangusha zile ngome, angusha angusha. Usiku sasa, usiku wakaona wamepelekwa mahakamani. Mwambie ndugu yako, unakemeaje mahakamani sasa? Kwa sababu pale kila kitu ni sheria, kwamba wameingilia makao ya watu bila idhini. Usisahau, ufalme wa giza ni ufalme una taratibu na kanuni zake, na ufalme wa nuru una taratibu na kanuni zake. Ni falme mbili zenye kanuni na utaratibu. Huwezi kuingia kwenye boma ya watu kama unafikiri utania, nenda msikitini na viatu. Ndio utanielewa ninachokwambia. Ndio utanielewa ninachokwambia. Kila mahali kuna utaratibu. Kwa sababu umejua kukemea, na wengi wanakemea, utagundua siku amekemea alipata kisukari, siku amekemea moyo ukasimama, siku amekemea akagongwa na gari. Kwa sababu lazima uelewe kila kitu kina utaratibu. Hata kama umeokoka imaanisha kuna utaratibu. Tumishi, nilipoomba maombi fulani yale ya vita, kwa kweli network yangu haifanyi kazi. Yaani najisahau, sielewi naenda wapi. Kile stop. Lazima uelewe kutubia kwa vile vitu ambavyo vina uhalali, si kila kitu cha kukemea. Sasa mtu ameenda kwa mganga, akachanjiwa, akaingia agano. Sasa wakati amekosea anaadhibiwa, unaenda kwa mamlaka. No, lazima uelewe kwanza kutubia, kuhakikisha kwamba Mungu anasimama kwa rehema kwa vile vitu vyenye uhalali ambavyo vinatesa familia. Haleluya. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sio kila kitu tunaingilia hapa, na wapendwa wengi wamepata madhara kwa sababu tu wakishakuwa wameokoka wanajua kukemea tu. Kukemea tu. Na wakati mwingine bila hata kujua, kwa sababu imeandikwa kukemea tu, wewe una kilo 50, Unaenda kupambana na tembo mwenye kilo 250. Alafu mwambie ndugu yako utapigishwa push up. Mwambie ndugu yako utapigishwa push up. Utarushwa kichura. Hatuelewi. Tukiokoka sio wenda wazimu, tuko ndani ya utaratibu. Hata ulimwengu wa kiroho una utaratibu. Kwani Danieli alisemaje? Nimeona mkuu wa Uajemi amemwalika, mwambie hata kualikwa kuna barua. Yaelewa. Kuna utaratibu. Na ndio maana lazima utaratibu huu tuhakikishe tunakaa Bennett na Yesu atuongoze nini cha kufanya na nini tusifanye. Sema amina kubwa kwa Bwana. Kwa hiyo kutubia vile vitu vyenye uhalali vinavyotesa familia. Ya tatu kwa haraka, ya tatu ni kuomba Mungu arehemu na kuondoa roho za kichawi. Ni kuomba Mungu arehemu na kuondoa roho za kichawi zilizojipanda kwenye malango ya familia. Ni kuomba Mungu aondoe, ni kuomba Mungu arehemu na kuondoa, samani, arehemu na kuondoa roho za kichawi zilizojipanda kwenye malango ya familia au watu wa familia. Sasa nimezungumza haya, naomba nikupe andiko moja tulisome kulingana na maelezo nimekupa hapa, na naomba fungua na mimi kitabu cha Danieli mlango wa 9. Yako maandiko mengi, lakini kwa sababu ya muda nikupe andiko hili moja. Danieli 9 kuanzia mstari wa 4. Nitasoma hapo na kushuka chini. Danieli 9 kuanzia 4 na kushuka chini. Anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari wa 5, tumefanya dhambi. Hasemi wamefanya dhambi, anasema tumefanya dhambi. Unasimama kama muhusika na wewe kama mtendaji wa hayo makosa. Anasema tumefanya dhambi, hasemi walifanya dhambi, hasemi wao, anasema tume.